Sinia Extra upo na mtoto wa Mama Sakina, niite binti Walioka. Kwenye sinia leo bwana chini ninaye mtoto wa Mama Saidi, mwite Chege Chigunda. Kwenye Sinia Extra leo Chege Chigunda yeye, unakumbuka wimbo wa Mwananyamala ikapigwa singeli moja matata kweli kweli, singeli ambayo imetolewa katika muziki wa taarabu wa kistaarabu, ukatoka kule singeli wakapata mdundo ambao ulitoka kwenye taarabu, ikafanya vyema sana singeli, lakini kwa sababu tu taarabu nayo ilikuwa ikifanya vyema, ubongo wa flavor wakapata kuiona hiyo, wakaona hebu na sisi tutambae huku. Wengi kweli wakaimba singeli pale, wasanii wengi wa bongo flava tukawaona, lakini mmoja wapo ni Chege Chigunda, mtoto wa Mama Saidi. Anayo ya kwake ya Mwananyamala, ilifanya vyema kabisa. Kwa nini alifanya hiyo? Kitaani waliipokeaje? Alionaje kitaa mpaka akaamua aweke hii na mengine mengi? Nimeongea na Chege Chigunda, karibu sana kwenye Sinia Extra leo.
Nari nari.
Wewe uamini katika story kupigiana kwamba story ikafanya hivi ni kumdhalilisha mwanamke?
Ah, sio kitu kizuri. Alafu mimi namuongeleaje mtu ambaye nimeachana naye afu nina mtoto naye?
Ndio.
Nikimuongelea vibaya sina kwa namuongelea vibaya mtoto wangu.
Ndio.
Siwezi kufanya hivyo hata siku moja. Namheshimu, nitamheshimu forever kwa sababu nina zawadi kutoka kwake.
Thank you.
Yeah.
Thank you. Chege na koromelo. Sio wanaume wote hapa. Hapa angekuchambua hatari kama karanga. Kwa hiyo wewe kumbe nimegandisha kaka.
Friji inagandisha.
Mtoto wa Kigoma maskini.
Mhm.
Hongera, mimi sijajua. Yaani mimi ninavyojua da mpaka Moro.
Mm.
Kama kuna kwendeka tujue, kama kwendeka tujue. Kumbe nilijua yote yanatoka tu. Kumbe yanaganda bwana.
Amna bana. Yeah. Yeah. Lete na
Da, safi sana. Hivi yule vipi sasa yule wa Switzerland, ulisema Sweden?
Sweden. Yule tuliachana kitambo. Sasa nisingekuwa na huyu kama ningekuwa naye pia.
Ah.
Yule tulisha.
Au changanyagi madawa?
No way. Sasa kuishi Tanzania, kuishi Sweden, mahusiano huku na kule haiwezekani.
As. Ushawahi kuoa?
Ukishaona zile tena anafuata mimi, sijawahi.
Una lini tutarajie?
Mungu akipenda.
Usipolimba ule waache waoane.
Sasa pale nimesema, kwani pale nimeimba tuache tuoane?
Salimini sana.
Si nimesema waache waoane. Kwa hiyo nilifikia point nikasema acheni tuoane.
Una mashuo. Yaani leo ninashushuliwa ndugu yangu na mtoto wa Kigoma. Acha, kwa hiyo kuoa bado.
Bado kidogo.
Bado upo sana tu.
Sio sana na yani hivyo vitu vinatengenezwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo usitaki kujipangia tu kwamba mimi naoa. Utataka mambo hayo, utatoka hapo utakutana na mtu baa hapo. Unaenda kupeleka barua kesho kutwa. Kumbe unaenda kwa waajiri. Shauri lenu.
Una watoto wangapi?
Mimi na watoto wawili.
Mama yao mmoja au tofauti?
Hapana.
Huyu mwingine mamake bado unaye?
Hapana, sina hata mtu mmoja.
Kwa hiyo sasa hivi uko single. Ulijiita mtoto wa Mama Saidi. Hii ni mapenzi kwa mama, ilikuwa ni nini?
Sababu kwanza nampenda, nilikuwa nampenda, ametangulia mbele za haki, Mungu amweke mahali pema. Lakini sababu ya msingi kabisa, mwaka jana.
Lini amefariki mama? Yeah.
Yeah, mwaka jana.
Uja sikusikia sikia. Wameongozana na mama
Kutangaza kwamba amefariki kwa mama, hizo sio shida zangu.
hizo sio shida za kutangaza tangaza vitu vyako.
Kwa hiyo kuna watu wengi hawajui kwanza. Hamna, hawajui msibani.
Pole sana. Na mimi pia mamangu alifariki mwaka juzi.
Msibani hakukuwepo wasanii, hapakuja hawajaja wasanii walikuwa hawajui. Yeah. Alafu sababu ya muhimu zaidi ni kwamba mimi ni mtoto wa tano katika watoto saba. Kwa namna yoyote mama yangu asingeweza kuitwa Mama Saidi. Kuna mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano.
Ndio.
Hao wote wapite waniite mimi.
Mama kwa hiyo
Haiwezekani. Kwa hiyo mimi nikatumia opportunity ambayo ninao ya kuimba muziki.
ukajiita Mama Saidi.
Nikatandika mule kwenye nyimbo. Kwa hiyo hata familia yenyewe inasikiliza, anaanza mtoto wa Mama Saidi na wenyewe wana adapt ile. Mama Saidi ikaondoka.
Najua una mengi ya kuongea na mashabiki zako. Lolote waambie.
Mimi nawapenda mashabiki zangu na ninachokifanya mimi ni kuwapelekea vile vitu ambavyo wanataka. Na nimekuwa mtu wa kufanya research, naangalia napeleka muziki ambao unatakiwa kusikilizwa na generation gani, naangalia generation hii inahitaji muziki wa aina gani. Siangalii mimi nina umri gani na naimbia watu wa aina gani, kwa sababu muziki ni lugha inayoongea yenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ninachokifanya napeleka kile kitu ambacho wanachokitaka wao. That's why nipo.
Jamani, nilikuwa na Chege Chigunda, mtoto wa Mama Saidi, my brother, long time. Tumepiga naye story nyingi sana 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 sana, lakini mwisho kabisa nataka niambie lini tunaoa, tunaenda kuchukua jiko letu.
Kuoa Mwenyezi Mungu akipenda.
Utanialika dada yako.
Ya kabisa. Sema sasa mimi niko tofauti sana. Si umeniuliza Mama Saidi, nimekwambia alifariki mwaka jana, hata wewe hujui.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo usishangae tukikutana mwezi ujao nikakwambia nilioa siku 25 zilizopita
Wacha sasa, kwa nini unapenda mambo yako kimya kimya?
saa 10 usiku.
Kwa nini unapenda mambo yako kimya kimya?
Sasa hatuwezi kufanana wote. Kila mtu mashamsham.
Yule mwingine ulimuoa, aliyekuzalia mtoto hata mmoja ulimuoa?
Hapana.
Au ulizaa nao tu?
Yeah.
Basi huyu tuoe, si twende tukaoe, mimi nichukue mimi tu.
Wapi sasa?
Twende huko.
Kwa mwanamke gani?
Kwani huna?
Unanitafutia? Unanitafutia?
Nikupe.
Sawa.
Au nikupe mwanangu?
Ah, na mtu wake.